Ndugu zangu katika imani na wafuatiliaji wa Hasanaatu TV, tunaendelea na darsa yetu ya aqida as-sahiha, na leo tuna swali la 14: ma huwa dararu shirki al-akbar, ni yapi madhara ya shirki kubwa? Shirki kubwa ina madhara, lakini kubwa katika madhara ya shirki kubwa, yusabibu alkhuluda fi nnar, inasababisha mtu kukaa milele motoni. Ukifa na shirki kubwa haujatubia, fa anta min ashabi nnar waliyadhu billah, wewe ni katika watu wa motoni. Qala Allahu ta'ala, innahu man yushrik billah, kwa hakika yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha pepo kwa mtu huyo. Wamawahu nnar, na makazi yake motoni. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim na washirikina hawatopata atakayewanusuru. Suratul Maida ya 72. Angalia hatari ya shirki. Stahiki zote za kuingia peponi zimefutwa, sababu zote za kuingia peponi zimefutwa, na milango ya moto inafunguliwa dhidi yako. Shirki ni jambo la kuchunga sana. Fanya unayoyafanya, usiguse shirki. Ukimgusa shirki umekwisha, na ni jambo ambalo watu wanaliona la kawaida. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume asema, waman laqiya Allaha yushriku bihi shay'a dakhala an-nar, na yoyote atakayekutana na Allah akimshirikisha Allah ataingia motoni. Rawahu Muslim, Abu al-Husayn Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala. Yoyote atakayekutana na Allah yushrik bihi shay'an dakhala an-nar, anamshirikisha Allah na chochote, anaamini visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, ataingia motoni. Ndugu zangu, kuwa na tahadhari sana na shirki. Shirki katika nyanja zote, shirku fil mahabba, shirki katika kupenda, shirki katika nyanja zote, lazima ujiweke mbali nayo. Na shirki huwezi ukajua undani wake mpaka usome aqida. Maa alasafi shadid, watu wengi hawasomi aqida, wako tayari kusoma dunia lakini aqida hawajui. Maskini wanakufa vibudu. Kama huna aqida, hujui itikadi, unakufa vipi? Huwezi ukafa salama, utakufa kifo kibaya, mitata jahiliya, utakufa kifo cha kishenzi. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujui aqida. Bila aqida hata swala unayoswali Allah ikubali. Ili Allah akubali swala yako lazima uwe na itikadi iliyo sahihi. Angalia wenye kuswali itikadi zao zilivyo mbovu. Kwa nini wanajishughulisha sana na dunia? Lakini je, ukamweka chini ukamuuliza itikadi yake, ana itikadi gani maskini? Itikadi iliyopinda ndio anakufa nayo. Kwa hiyo watu wasome, wasome aqida, wasome tauhidi. Sio kusoma milango tu, soma mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne. Soma itikadi ufe salama. Natumia nguvu kubwa katika vitu ambavyo havina faida wala utaulizwa mbele ya Allah. Hii ni hatari sana. Swali la 15, hal yanfa'u al-amalu ma'a shirki, je, ibada zinanufaisha pamoja na shirki? Je, matendo ya mja, ibada za mja Amali za mja zina manufaa pamoja na ushirikina? Swala, funga, zaka, hija na mengine katika matendo mazuri, je, yananufaisha pamoja na ndani kuna ushirikina? Kwa mfano, huyu anaswali lakini maskini anaenda kwenye kaburi, anazunguka, anafanya tawafu kama yuko kwenye Alkaaba, kisha anaanza kumuomba leo kaburini. Je, pamoja na ushirikina huu matendo anayoyafanya yatakubaliwa? La yanfa'u al-amalu ma'a shirki. Ndugu yangu unanifuatilia, matendo haya tunayoyafanya ya sala na zaka na mengineyo hayanufaishi ikiwa ndani kuna ushirikina. Liqauli llahi ta'ala, kwa maneno ya Allah anil anbiya, akiwaambia manabii, sio akiwaambia wengine, manabii alowatuma yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ashraku, na lau mitume watamshirikisha Allah, la yahbata anhum ma kanu ya'malun, yataharibika, yatapomoka yale ambayo walikuwa wanayafanya. Suratul An'am ya 88. Angalia, hawa ni mitume wa Allah, wamekuja na risala kutoka kwa Allah. Lau akajikoroga yoyote katika mitume akafanya shirki, matendo yote yanaharibika. Na mimi nakuhusia wewe mshirikina ambaye unafanya ushirikina, ujue kwamba swala unayoiswali ni batil, funga unayoifunga ni batil, hija unakwenda kuhiji ni batil, na matendo yako yote ambayo unadai kwamba wewe wajikurubisha nayo kwa Allah ni batil. Kama ulikuwa hujui, in kunta jahila, kama uelewi. Waqala alayhi salatu wassalam, qala Allah ta'ala, hadithu rabbani, hadithu lilahi, hadithu alqudusi, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ninajitosha. Ana aghna shurakai ani shirki, mimi nimejikinaisha, mimi nimetosheka, sihitaji ushirikina na washirikina. Ninajitosha, ninajiweza, nina uwezo. Allah anasema hivyo, ana uwezo wa kumlinda mtu, hahitaji asaidiwe na hirizi. Allah hahitaji asaidiwe na hirizi. Angalia leo jamii zetu zilivyoharibika. Mtoto anazaliwa anavishwa mvuje kwa sababu eti anasisimka. Huyu mtoto huyu amekaa katika tumbo ya mama yake miezi 9. Ni nani aliyokuwa akimlinda kama si Allah? Alivyotoka tumboni, kwa hiyo Allah hana uwezo wa kumlinda tena. Asisimka mtoto, chukueni kisu weka chini ya mti. Kwa hiyo umeona hilo likisu ulioweka chini ya mti ndio hirizi ya kumlinda. Kaifa kana yafalu nabiyu alayhi salatu wassalam li Hasan wal Husain, Mtume alikuwa anafanya nini kwa Hasan na Husain katika kuwakinga? Anawashika, uidhukuma bikalimati llahi tammat, ninakulindeni kwa maneno ya Allah aliyotimia, min kulli shaitani wahama, kutokana na kila shetani na wasiwasi wake na mabalaa, wa min kulli ainin lama, na kutokana na kila kijicho chenye kudhuru. Annabiyu alayhi salatu wassalam, wewe mfungeni mvuje, sijui chukueni kisu, chukueni mkaa wa moto, sijui chukueni nini. Haya yote ya nini? Angalia unavyoharibu itikadi. Kisu kweli kikamlinda mtu, mkaa ukamlinda mtu, matambara yakamlinda mtu. Shufu aqida batila, angalia itikadi mbovu kama hii. Sasa Allah anasema ana aghna shuraka, mimi ninajitosha, sihitaji washirika wala sihitaji kusaidiwa. Allah asema hivyo, man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi, yoyote atakayefanya matendo akanishirikisha katika matendo hayo, akashirikisha katika matendo hayo mwingine asiyekuwa mimi, kana kwamba Allah anasema mimi ndiyo ninayewalinda watu. Yoyote atakayechukua chochote akakifanya kuwa ni mlinzi kinyume na mimi, taraktuhu wa shirkahu, nitamuacha na shirki yake, nitamuacha na mivuje yake, nitamuacha na visu vyake, nitamuacha na mikaa yake, nitamuacha na nini na matambara yake, nitamuacha hivyo hivyo, alafu aone kitakachomkuta. Wangapi wana Wana mivuje, wana matambara wamefunga kwenye mikono kwamba ni kinga na wanaumwa. Chukua tahadhari sana. Lengo ni nini ndugu yangu katika imani? Kwa nini tunafundishana aqida? Ili watu wafe salama. Bila aqida hakuna kufa salama, watu wanakufa vibaya, na huku wakijiona kwamba wako katika njia iliyo sawa. Ashirku al-asghar wa anwa'uhu, tunaingia katika shirki ndogo na aina zake. Ma huwa shirku al-asghar? Ni ipi shirki ndogo? Ashirku al-asghar huwa riya. Shirki ndogo ni riya. Riya ni nini? Kujionyesha, ni kufanya matendo kwa sababu ya kutaka malipo kwa watu, watu wakusifu, wakuone wewe ndo bingwa, wakuone wewe ndo kila kitu. Qala Allahu ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbi, yoyote anayetarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salih, afanye matendo mema, afanye matendo yaliyo mema, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na yoyote. Suratul Kahfi, Suratul Kahfi aya 110. Faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote anayetaraji atakutana na Mola wake. Wewe unayeniangalia na kunifuatilia, na wewe pia wataraji kukutana na Allah. Kama huna matarajio ya kukutana na Allah, basi wewe umepinda, wewe ni muasi, wewe ni muovu. Sasa Allah anatoa angalizo, yoyote anayetaraji kukutana na mimi, falyamal amalan salih, afanye matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na chochote. Hapo ndipo utasalimika. Kwa hiyo matendo unayofanya iwe ni lillah, swala unaiswali kwa ajili ya Allah, kutoa unakotoa kwa ajili ya Allah, kufundisha unavyofundisha kwa ajili ya Allah, ili matendo yakubaliwe na Allah na unusurike mbele ya Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna akhwafa ma akhafu alaykum, hakika mambo ambayo nakuhofieni zaidi juu yenu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Arriya, shirki ndogo ni kufanya matendo kwa sababu ya kutaka watu wakulipe. Wanakulipaje? Wanakulipa kwa kule kukusifu wewe ni hivi na hivi, ushalipwa. Ataletwa mtu siku ya Kiyama mbele ya Allah, atatambulishwa neema mbalimbali, ataulizwa ulisoma Qur'an? Ndiyo ya Rabbi, nilisoma. Ulisoma Qur'ani kwa ajili ya nani? Mimi nimesoma Qur'ani kwa ajili yako. Ataambiwa kadhabta walakinaka munafiqun, umesema uongo, wewe ni mnafiq. Qara'ta liyuqalu annaka qari, ulisoma ili kusemwa kwamba wewe ni msomaji. Ulikushalipwa duniani, ushaambiwa. Kisha atakamatwa, atatupwa ndani ya moto. Sallallahu salama. Wa min ashirki al-asghar, na miongoni mwa shirki ndogo, qaulu rajuli, ni mtu kusema laula Allahu wa fulan, lau kama si Allah na fulani ningekufa. Kaweka wao, laula Allahu wa fulan, kama si Allah na fulani ningekufa. Masha Allahu wa shi'ta, kataka Allah na umetaka wewe. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ajiona mtu kasema, laula Allahu, lau kama si Allah na wewe. Mtume akamwambia, aja'altani lillahi nid, umenifanya mimi na Allah ni sawa. Asiyejua itikadi akiambiwa hivyo ataona sawa tu, kama si wewe, kama si Allah na wewe ningekufa. Au mwingine ambiwa kama si wewe ningekufa, angeona sawa tu bana, sababu hajui aqida. La taqulu ma sha Allah wa sha fulan, msiseme kataka Allah na kataka fulani, walakin qulu ma sha Allah thumma sha fulan, lakini semeni kataka Allah kisha kataka fulani. Usiweke wao ya usawa baina ya Allah na mtu.
Ndio maana Mtume alipoambiwa lau kama si Allah na wewe, akasema aja'altani lillahi nid, umenifanya mimi na Allah sawa? Leta thumma litarahi, leta kwanza thumma, kisha lau kama si Allah kisha wewe, sio kama lau kama si Allah na wewe ngekufa. Hapo umeshaingia kwenye shida. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiepushe sana na shirki hii, kwa sababu hii shirki ni hatari pia. Hal yajuzu alhalifu bighairi llah, je, inajuzu kuapia kwa asiye kwa Allah? Swali la pili katika mlango wa shirki ndogo. Kuna mtu anaapia viapo vya hovyo, nilale kitanda kimoja na mama yangu, nimuoe mzazi wangu, viapo vya kijahilia, viapo vya kishanzi, ndio mtu anazungumza. La yajuzu alhalifu bighairi llah, haijuzu kuapia kwa asiye kwa Allah. Qala Allahu ta'ala, qul bala wa rabbi latub'athun, sema namuapa Mola wangu mtafufuliwa. Qala sallama, man halafa bighairi llah faqad ashrak, atakayapia kwa siku wa Allah atakuwa amefanya shirki. Shirki gani? Shirki ndogo. Na shirki ndogo inaharibu matendo, inavunja matendo. Waqala alayhi salatu wassalam, man kana halifa, yoyote anayetaka kuwapia falyahlifu billah, hapie kwa jina la Allah, au liyasmutu, au anyamaze. Muttafaqun alayhi. Waqad yakunu alhalifu bil anbiya, na inaweza ikawa kuwapia kwa kupitia manabii wal awliyai na mawalii, min ashirki alakbar, ikaingia kwenye ushirikina mkubwa. Wadhalika idha i'taqada alhalif, na hilo kwa sababu atakapoamini huyu mwapaji, anna lilwaliyi tasarrufan yadhur, kwamba huyu walii naye ana uwezo wa matumizi yanayoweza kumdhuru, ana uwezo wa kubadilisha mambo yakamdhuru. Dhalika yakhafu min alhalifi bihi kadhiban ilman bianna ash-shirka al-asghara min kabairi dhunub, na huku akijua kabisa kwamba katika shirki ndogo ni katika madhambi makubwa, kwamba shirki ndogo ni katika madhambi makubwa. Wala yukhallidu sahibahu fi nnar, lakini haimkalishi motoni mwenye shirki hiyo. Hapa tuelewane vizuri, mtu akifa na shirki ndogo, upo uwezekano wa kuingizwa motoni, kukaa muda, kisha baada ya muda fulani kutolewa. Lakini katika shirki ndogo kuwa makini sana, kuwapia kupitia manabii, kuwapia kupitia mawalii, kuwapia kupitia makaburi, kuwapia kupitia mizimu, kuwapia kupitia matambiko. Shirki hii inaweza kukuingiza motoni, lakini huwezi ukakaa milele, utakwenda kunyooshwa, utakwenda kusafishwa. Maana Allah ameuandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya kuwaunguza watu, kuwasafisha watu na uchafu walionao wa madhambi. Kama ulikuwa hujui, Jahannam pia katika kazi zake nini? Ni kuwaunguza watu na kuwasafisha watu takataka walizonazo za ushirikina, takataka walizonazo za maasi mbalimbali, wasafishwe. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana jami'an lima yuhibbu wa yarda. Tunamuomba Allah tuwafikishe kwa yale anayoyapenda na kuyaridhia. Allah atufishe na itikadi sahihi. Allah atusimamishe katika njia iliyonyooka. Allah atuweke mbali na bid'a. Allah atuweke mbali na shari zote, ila an nalqa Allah azza wa jalla. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insha Allah tutaendelea na darsa yetu.